Wawekezaji wa maduka ya dawa muhimu wametakiwa kwenda kuwekeza katika maeneo ya pembezoni na sio mijini pekee ili kuwezesha jamii nzima mkoa wa Pwani kupata huduma za afya sahihi kwa wakati na bila kutembea umbali mrefu kutafuta dawa. Rai hiyo imetolewa mjini Kibaha na Meneja wa Mfuko wa Bima ya Afya NHIF mkoa wa Pwani FORTUNATA RAYMOND wakati akizungumza na waandishi wa habari umuhimu wao kujiunga na huduma hiyo pamoja na ile ya Toto Afya Kadi.
Kupitia ile kadi yake anakwenda kwenye pharmacy au maduka ambayo tumeyasajili na anapatiwa dawa bila kulipia gharama yoyote ile. Lakini bado natoa wito kwa wawekezaji hao wa maduka ambayo yana sifa waweze kusajili maeneo haya, hususan maeneo ya pembezoni, kwa maana ya kwamba kule kama maduka haya yakiwepo, mwanachama wa bima ya afya ama mtoto aliyeunganishwa kwenye bima ya afya ama mwanafunzi, pale ambapo anakosa dawa mojawapo katika dawa alizoandikiwa, basi akiwa kule maeneo ya pembezoni pia anaweza akapata dawa kutoka kwenye maduka ambayo yatakuwa na sifa na yatakuwa yamesajiliwa na mamlaka ambazo zimeruhusiwa na serikali kuweza kuyasajili, ambapo itawezesha sasa NHIF kuyasajili baada ya maduka haya kusajiliwa na hizo taasisi ambazo zimerasimishwa na serikali kufanya usajili huo.
Katibu Tawala Mkoa wa Pwani RAS Zuberi Samataba akifungua mkutano huo amesema serikali inafikiria kuwa na huduma ya afya kwa wananchi wote na huo ni mfumo wa kawaida kwa mataifa yanayoendelea.
Serikali inafikiria kuwa na huduma ya afya kwa wote, wananchi wake wote, na huu ni mfumo wa kawaida wa mataifa yaliyoendelea na mataifa yanayoendelea kama la kwetu, kwamba kila mtu anayoishi katika nchi fulani awe assured, awe na uhakika wa afya yake akiwa kazini, awe na uhakika wa afya yake akiwa nyumbani, awe na uhakika wa afya yake akiwa kwenye shughuli zake za kawaida za utafutaji wa maisha yake, utafutaji wa shughuli zake za utafutaji.
Baadhi ya waandishi wa habari waliohudhuria mkutano huo wa NHIF wameelimishwa umuhimu wa huduma za Toto Afya Kadi, bima ya afya kwa wajasiriamali, waandishi, watumishi wa makampuni binafsi, madhehebu ya dini, mafao na mikopo ya vifaa tiba na ukarabati majengo.
Tunashukuru sana Bima ya Afya kuja hapa katika mkoa wetu wa Pwani kutuelimisha juu ya kujiunga na mfuko wa bima ya afya, kwa sababu waandishi wa habari wengi katika mkoa huu tuko zaidi ya 20 hatukuweza kujiunga, tuliojiunga katika mfuko wa bima ya afya tuko kama 7. Kwa hiyo kuja kwao kutuelimisha tunawashukuru kwa sababu tunaweza kujiunga na sisi na mfuko wa bima ya afya, kuzingatia kazi tunazofanya ni ngumu, tunakutana na mambo mengi. Saa ingine mtu anaweza akawa anapata ajali, anapata matatizo, lakini kutokana na bima afya kuja hapa tunawashukuru, wametuelimisha, tutaweza kujiunga na mfuko wa bima ya afya ili tuweze kupata matibabu kwa usahihi.
Nitahakikisha mafunzo haya natoa elimu kwa wananchi kuweza kujua namna gani ya kujiunga na mfuko huu ili waweze kukabiliana na changamoto za kiafya ambazo tunajua ni nyingi sana, kwani magonjwa hayana taarifa. Kwa hiyo unapokuwa na ile kadi inakurahisishia wewe hata ikitokea tatizo au ugonjwa wa ghafla unaweza kupata huduma bora wewe pamoja na jamii yako kwa ujumla.